Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akutana na balozi wa China. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na balozi wa China nchini Tanzania, Mheshimiwa Wang Qing, na ameishukuru serikali ya nchi hiyo kwa msaada ambayo imetoa katika kukabiliana na ugonjwa wa homa ya mapafu unaotokana na maambukizi ya virusi vya corona COVID-19. Tunaishukuru serikali ya China kwa msaada ambayo imetupatia hadi sasa, vikiwemo dawa na vifaa tiba. Na leo umesema kwamba kuna asasi za kiraia na wafanyabiashara bado wanakusanya vifaa vingine ili wavilete hapa nchini vitusaidie kuzuia maambukizi, na tunawashukuru sana. Waziri Mkuu ametoa shukrani hizo leo Ijumaa Aprili 10, 2020 ofisini kwake Mlimwa jijini Dodoma alipokutana na balozi huyo. Mchango wenu ni muhimu sana kwetu kwa sababu tunaanza kupata uzoefu wa namna ya kupambana na ugonjwa huu, alisema. Amesema Tanzania bara na Zanzibar zinapata wagonjwa kwa sababu ni vituo vya biashara, lakini wageni wote wanaoingia nchini kwa sasa wamewekwa sehemu maalum ambako wanapatiwa huduma zote wakiwa huko huko. Tunawashukuru Watanzania wa pande zote mbili, wanaendelea kupokea maelekezo wanayopewa, wanaendelea kujikinga na kuchukua tahadhari kutozunguka ovyo ili wasisambaze maambukizi zaidi, amesema Waziri Mkuu. Waziri Mkuu pia ametumia fursa hiyo kumshukuru balozi wa China kwa niaba ya serikali ya nchi hiyo kwa jinsi ambavyo wanawahudumia wanafunzi wa Tanzania zaidi ya 500 wanaosoma China katika kipindi chote cha kupambana na ugonjwa huo. Na nukuu, Balozi Mbelwa Kairuki amekuwa akitupa taarifa za mara kwa mara kuhusiana na jinsi mlivyowasaidia wanafunzi wetu walioko huko na kuhakikisha wanakuwa na usalama tangu maambukizi yasambae nchini China. Leo hii Tanzania tumeanza kupitia tatizo lile lile ambalo mlipitia ninyi. Tuna wagonjwa wachache, lakini tuna kundi kubwa la wale waliokutana na wagonjwa na bado tunaendelea kuwafuatilia na kuwapima kila siku. Tunaendelea na jitihada za kuzuia maambukizi mapya. Tunatoa elimu kwa wananchi wetu na kuwaelimisha kuhusu kunawa mikono na kutumia vitakasa mikono. Tunaendelea kufanya tathmini kila siku ya watu wanaopimwa. Tumezuia mikutano na mikusanyiko yote, tumefunga shule na vyuo, tumezuia michezo ili tusisambaze maambukizi. Mwisho wa kunukuu. Waziri Mkuu amemweleza balozi huyo kwamba kwa sasa Tanzania imefunga mipaka yake kwa sababu hata nchi za jirani zimefunga mipaka yao. Endapo kuna wageni wanaingia nchini ni lazima waende kwenye isolation centers ambako wanalazimika kukaa kwa siku 14. Kwa upande wa balozi wa China amesema alimfikishia salamu za shukrani Mheshimiwa Waziri Mkuu kutoka kwa Waziri Mkuu wa China. Na nukuu, Waziri Mkuu wetu anashukuru kwa barua ya pole uliomtumia wakati nchi yetu inapata janga kubwa na ugonjwa huu wa virusi vya korona, alisema. Alimweleza Waziri Mkuu Majaliwa kwamba nchi yake sasa hivi haina maambukizi na kwamba hivi sasa wamelenga kuzuia maambukizi mapya kutoka nje ya nchi yasiingie nchini mwao. Kwenye baadhi ya miji tumefungua viwanda na vimeanza uzalishaji wa bidhaa ili kufufua uchumi wetu, kwa sababu nchi yetu ilijipangia kuwa uwe ni mwaka wa kuhakikisha kuwa hakuna kabisa umaskini. Kwa hivyo tunapambana kurejesha shughuli za kiuchumi zilizoathirika kutokana na ugonjwa huu, alisema balozi. Balozi aliendelea kwa kusema nchi yake imechagua baadhi ya nchi za Afrika ambazo inasaidia kwa kubadilishana nazo uzoefu kupitia mikutano na njia ya video ili ziweze kukabiliana na ugonjwa huo. Zaidi ya hayo, kuna misaada ya vifaa tiba kwa ajili ya serikali ya Zanzibar na Tanzania bara ambayo inakusanywa na asasi za kiraia na wafanyabiashara.